Mambo vipi?
Fresh.
Wanakujua kama nani pande hizi?
Buse Mnyamwezi aka Sukuma Ring. Unajua si Wasukuma, mimi ni Msukuma. Yaani kwanza naweza nisiseme Buse ila nikasema tu ni Msukuma watu wakanifahamu.
Hivi kwa nini mnapenda hamjui Kiingereza lakini mnaongezea kale kaneno ring?
Mimi sio kwamba sijui Kiingereza kwa sababu kidogo elimu hapa imelala. Ila nikiamua kuiamsha watu watakimbia, ndio maana tunaamua tuzilaze elimu. Elimu hapa imelala.
Unajua si ni vijana bana, tuna yani kijana bila kukaa na mchumba bana, na kamchumba.
Sasa masuala ya mchumba. Mimi naweza nikawa na vyote, naweza nikawa na mchumba pia nikawa na msebule.
Basi una kama mwanamke basi.
Yani Mwanamke ni naye, ni marafiki tu lakini sijaoa, sijabahatika kuoa.
Kwa nini hujaoa?
Hamna, sasa ninaoaje kwa mfano wakati mademu kibao natakiwa nibadilishe badilishe piece, yani kila piece natakiwa nikamate. Sasa naoaje wakati piece kibao natakiwa nikamate piece hii, nishikishika piece hii na achana nao, nashika piece hii na achana nao, piece natakiwa nizichakaze, si unajua?
Unapenda mwanamke wa namna gani?
Mimi napenda mwanamke fulani hivi, the big nyash kidogo, anakuwa ni nyash kidogo, alafu anakuwa ni tall kidogo, alafu akishakuwa ni tall anakuwa anakaa weusi fulani hivi, black color. Sipendi mwanamke ni mzidi urefu sana, nataka nifikie kama kwenye mabega mabega hapa ili akilala analia kifua, si unajua?
Huko ndo unapenda.
Ya ndo napendaga vitu kama hizo.
Kwa nyashi ni muhimu.
Demo asipokuwa na nyashi, sasa hiyo si flat screen tena. Mimi nataka kitu kidogo mbinuko mchuchumio.
Akichutama unaiona.
Sasa unakuwa na mwanamke hana hata nyashi, unakuwa unalala na nini sasa? Nguzo au?
Mto.
Si bora ulale na mtu ukumbatie mtu wa shamba kibao. Ni aje?
Fresh tu jamani. Sasa hivi akijitokeza piskali hana hiyo nyashi unayoitaka wewe, lakini ana pesa, unaruka naye?
Sasa ushasema pesa. Tunapambana kwenye maisha ili kutafuta hela. Akijichanganya piskali ana hela, mimi naishi naye, nachukua mikwanja napita hivi. Maisha yenyewe magumu sasa hizi unaona.
Akifilisika?
Tunamwachana naye.
Wewe unataka hela maokoto.
Mimi nataka maokoto, mimi siangalie eti ana hela nini. Mapenzi siku hizi hamna, tushaachia Wahindi huko. Hapa Bongo hela tu, maisha yenyewe magumu haya.
Mbona kama India wenyewe wanaendekeza ngumi tu saizi?
India sio ngumi, enzi za kuchikuchi odai, sijui nini nini zile kama zote ulikuwa unazielewa.
Sasa si zilikuwa enzi hizo lakini
Yaani wewe elewa, mapenzi waachia Wahindi, Bongo leta hela.
ushai kupenda.
Mimi sijai kupenda ila waga napendwa bahati nzuri. Piskali zinanitaka.
Hiyo piskali moja iliyokutaka ilishai kukusaliti?
Hamna, mfano kama nimedate na Hamisa Mobeto. Nimedate naye Hamisa Mobeto, sema nilifanya siri sana, lakini nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kuongea. Niliamua kuachana naye tu kwa sababu kila siku ananisumbua, hata na DM zake nyingi anani DM, nilimblock lakini niliamua kumunblock ili tu nione anavolia. Nimedate sana na Hamisa Mobeto, hata akina Wema wananitaka sana.
Unajua kuna akina Hamisa wengi.
Sasa Hamisa Mobeto huyu unayemjua wewe msanii huyu. Mimi nimedate naye na nimemwacha.
Huyu mwenye uzuri wake
DM kibao na ni DM kila siku, afu mimi naambia basi nishaamua kupita hivi pita hivi. Kidogo kidogo ni date na Tanasha, ila Mondi naona kama bado anamtaka.
ingekuumiza.
Mondi yani hawezi. Yani hebu yani kuna issue gani unajua? Tulikuwa kwenye pesa na mapenzi, si ndio?
Pesa
Tunaangalia pesa au kuna jingine?
Pesa muhimu, lakini mwenyewe anatafuta pesa. Sasa mimi na pesa nataka nikupe.
Ukileta pesa mimi nachukua, mimi siangalii mazingira fulani.
Lakini cha muhimu maana nikikupa pesa mimi nataka mzigo.
Mzigo gani unaotaka wewe?
Kwa maana msanii nadhani umenielewa, mtu mzima.
Wewe nani yule alimbaga sijui nani huyu mwanaume mashine. Sasa sio hizo mashine ndo tunazitumia kuingiza hela mjini hapa.
Kwa maana utakuwa.
Hapa mjini si mnasikia kuna washikaji wanalelewa, si hatulelewi, sisi tunachukua hela tunaondoka. Simenielewa?
Nimekuelewa.
Maisha ndo yanatakiwa yawe hivyo saa hizi. Unapita unapiga mzigo unapita hivi, ameishiwa hela unaenda. Hata kama ni wewe unapata mwanamume ana hela, akiishiwa tafuta mwanamume mwingine. Ataanza kukutesa.
Sibaki pale, nibaki ya nini?
Unabakije?
Nitaanza kula dagaa kati sitaki.
Kwa ndo hivyo bwana, kama ndo hivyo. Au kuna swali jingine?
Hivi katika somo ulikuwa unalipenda shule, ulikuwa unapenda somo gani?
Somo nilokuwa napenda shule. Mimi nilikuwa sipendi somo lolote, ila nilikuwa napenda sana michezo. Michezo sio somo, michezo hata ukiwa nyumbani unacheza bwana, namna somo la michezo.
Cheza cheza. Kwa shuleni michezo, nyumbani michezo.
Mimi napenda michezo, napenda kucheza cheza hivi. So hamna somo mimi nilipenda kwa sababu in short sikupenda shule. Nilipenda sana hela. Mimi nikiwa mdogo nimeanza kushika hela, kwa hiyo nikaamini naweza nikazipata hela hata nisiposoma.
Wewe nikikutazama hivi kama kitu cha engineering.
Hamna cha engineering. Engineering ni bongo, engineering ya mchongo. Ya mchongo, engineering ya mchongo. Bongo engineering. Kudadeki.
Bora ustay na Mobeto.
Mobeto ansumbua sana. Sema tusiongee sana asije akanimind kwa sababu alisema nisimtangaze. So unajua alisema nisimtangaze, kwa nikiongea sana na kwa so unyama.
Sukuma akiongea tu anajulikana kwa ndo.
Mimi ni Msukuma, sasa nijificha nini? Tena Sukuma gete. Tena Sukuma wala madi, wilaya Busega mkoa wa Simiyu. Unyama ni mwingi, Sukuma Ring Boy aka Big Nyash, and I like the Nyash, I like to slap Nyash every time.
Yeah, I like to slap nyash. No nyash, no girlfriend. No money, no girlfriend. Imeisha hiyo.
Wasanii wengi ambao wanafanya prank kama wewe, ukimwangalia Kiredio na yeye ana hit sana, kuna Mr UK, kuna huyu ripota mchongo mpaka anataka kupigwa makofi. Wewe unaonaje kwa upande wako?
Yaani kwa sababu kwanza umenitajia watu ambao siwaelewi. Yaani umenitajia sijui Kiredio, sijui Mr nani, Mr sijui mwingine anaitwa nani.
Mr UK na ripota mchongo.
In short mimi kwa hapa kama sio Watanzania sawa. Ila kama ni Watanzania bado nahisi watakuwa ni wasanii wapya.
Wa Tanzania bana.
Eh?
Wa Tanzania.
Ni Watanzania? Itakuwa labda ni wasanii wapya kwa sababu mimi kwa Tanzania hapa mimi ndo ninayefanya prank peke yangu.
Wewe Kiredio hujaisikia jina Kiredio au unawaza Kiredio redio ya nyumbani?
Yaani kwa sababu unapotaja Kiredio ina maana unazungumzia kiredio kidogo. Si kwa mimi nazijua redio hizi, kama ni Kiredio mtu anaitwa Kiredio mimi simjui.
Lakini ukimfuatilia yupo.
Sasa kwa wewe sasa, kwa sababu mimi wewe labda unamjua Kiredio, labda umemfuatilia huyo Kiredio, umemfuatilia. Mimi hao wote siwajui, leo nitajia sijui kina nani. Umenitajia nani wengine hapa?
Kiredio, Mr UK, ripota mchongo.
Sasa unasikia mtu sasa anajiita ripota wa mchongo. Yaani mtu anajiita ripota wa mchongo. Sasa wewe ina maana kwamba huyo ni wa mchongo, ina maana mimi siwezi nikajua vitu vya mchongo. Mimi niletee vitu lile ambavyo vinajielewa. Umeona? Sijui nani nani, mimi hao siwafahamu kwa sababu bongo mimi najiona mimi na hamna mtu ambaye anaweza kufanya kitu anachofanya mimi, afu najikubali mimi. Yaani kama kuna mshamba anataka kufanya vitu kama anavyofanya mimi, sidhani kama ataweza kwa sababu vitu vinavyofanya mimi viko tofauti sana, umeona? Labda uangalie Nigeria, uangalie USA, angalia nchi za watu zingine huko, mimi kidogo naweza ukanilinganisha na wale watu, lakini kibongo bongo sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya kitu na kama ninachokifanya mimi. Sijawahi kumfuatilia, labda ngoja nije nikae chini vizuri leo nitapita pita. Anatumia mtandao gani?
TikTok, YouTube.
TikTok. Kuna nitajaribu kumsearch, nikimuona nadhani kama siku nyingine tukija tukizungumza hili swala nadhani nikamwongea, lakini hebu ngoja nijaribu kumfuatilia, simfahamu.
Kwa ambao unawafahamu wewe, ni kitu gani wao wanacho ambacho wewe umewazidi?
Kwa ambao ninawafahamu. Kwa ambao ninawafahamu waliopo hapa Tanzania, unaongelea labda macomedians sasa, kwa sababu mimi nafanya pranks, so kuna macomedian ambao wanafanya wana act fresh kama kina TX Dula, Mnyama, umeona bana, kuna my brother kabisa kina Mwanya, kina nani, so respect sana Wanyamwezi, unajua wapo wengi, lakini mimi nadhani nikiwataja hao inatosha, kwa sababu kila mtu sio nitaweza kumtaja. Kuna kina Steve Mweusi, umeona wako peace sana, my brother wengi tu wako peace, so, lakini hao wengine wanaonitajia sidhani kama nawafahamu, ila nitajaribu kuwafuatilia, afu enzeni mimi nitakuja niwaambie ni watu gani, so hivyo. Lakini kibongo bongo, Mnyamwezi, Sukuma, Ring Boy, Buse Boy, Prank the Master ni mimi mwenyewe, Swaga Killer.
Kuna mwingine kama wewe?
I like to slap nyash every time.
Behind the scene ya prank zako waga ambaye inatokea hapa ni behind the scene, sababu kuna wengine mtu anamshirikisha kitu then kuna vitu kama vinatokea.
Behind the scene sisi hatunaga cha behind wala cha behind the conqueror. Umeona? Sisi tunatokaga tu huko tulikotoka na mavibe yetu, tunafika tunavamia li transformer hata kama likilipuka fresh.
Vamia basi.
Umeona, kwa mfano kama nimeingia Lugalo pale nimetembeza makofi kambi nzima ya Lugalo ile. Nadhani hiyo video nitaiposti soon. Sema kidogo kidogo tu yani hivyo ni kwa sababu ukiangalia bongo bongo hamna mtu ambaye amefanya prank ameenda kituo cha polisi akamwambia nina bangi hapa mtanifanya nini? Mimi nimeenda kituo cha polisi nikamwambia nina bangi hapa mnifanyi chochote.
Na hajakufanya chochote.
Na nilikuwa nina bangi kweli mfukoni.
Na hajakushika.
Hajanishika.
Unaona vipi amechizika?
Sasa nenda wewe akunyooshe.
Katika prank zako zote ulizofanya hamna ambayo iliyokuwa kuletea shida yoyote kwenye shughuli yote kwamba labda hii
Prank ambayo imewahi kuniletea shida. Kuna nilifanyaga tukio moja ile siliti prank, ile ni tukio. Pale barabarani Mwenge pale niliwahi kuoga mimi katikati ya barabara.
We.
Nikafika nikavua nguo nikaoga. Nilivyooga nikaamini kwamba hapa itakuwa noma, lakini namshukuru Mungu tu ile jambo lilipita hivi. Tusivumbue mambo mengi kwa sababu tunachokifanya basi au tuishie hapo.